Angalieni watoza ushuru na makahaba wasije wakatangulia mbingu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamefungwa na hii sanamu. Wengine wanamwabudu Mungu, wengine wanaitwa tumeokoka, wengine wanaitwa tunaabudu, lakini raha ya maisha, kupenda maisha imekuwa ni sanamu katika maisha yao, na hawataki kabisa kumtumikia Mungu kwa nguvu zao, kwa mali zao, kwa jitihada zao. Na ndio maana kupinduka na kumfuata Yesu ni ngumu. Lakini hawa makahaba wanaodharaulika, wanaoitwa sio wana dini, wanaoitwa hawa waelewi, hawa ndio inakuwa rahisi kuamini injili hii na kumfuata Bwana. Imekuwa ni rahisi hawa watu kumkubali Bwana, lakini kwa sababu ya kiburi cha uzima na kupenda maisha, ninasema hivi, kwa sababu ya kupenda maisha unafikiri leo kesho itakuwa kama leo, kesho kutwa itakuwa kama leo, unafikiri maisha yataendelea kuwa haya. Nimekuja nikwambie, mwanamke sikiliza, mwanaume sikiliza, maisha yatabadilika siku moja. Siku moja utaondoka kwenye uso wa dunia, hayo unayoyafanya atakushuhudia, na utakapotoka kwenye mwili wako, nataka nikwambie, utajishangaa mwenyewe, utasema kwa nini sikutengeneza? Kwa nini sikumkubali Yesu ili aweze kunisaidia kunishindia dhambi? Kwa nini nilidanganyika nikiwa katika uso wa dunia? Kwa nini nilidanganyika? Utajizihaki mwenyewe na kujikejeli mwenyewe, kwa sababu ulipenda maisha haya toka asubuhi, mchana na jioni. Ni maisha haya unayapenda. Kila kukicha unawaza maisha yako, kila kukicha unawaza starehe zako, kila kukicha unapanga mipango yako. Mipango yenyewe ni nje na Bwana. Hautaki hata kumgeukia Mungu ili aweze kukunyoshea mapito yako, aweze kukunyoshea mapito yako. Hautaki hata kidogo, na hautaki kusikiliza. Leo nimekuja nikwambie, maandiko yananiambia heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa nini heri? Ni heri kufa katika Bwana, ni heri kufa katika Bwana kuliko kufa katika dhambi. Kufa katika dhambi ni hatari sana. Nasema hivi, kufa katika dhambi ni hatari sana. Ni vizuri kabisa ukakubali badiliko, ukakubali badiliko kuliko kukubali kufa katika dhambi. Utakapokufa katika dhambi, nataka nikwambie, utakuwa na maumivu makubwa sana. Utajuta kwa nini ulizaliwa, utajuta kwa nini ulizaliwa katika uso wa dunia. Utamlaumu na mama yako, utalaumu na mama yako aliyekuzaa. Utasema kwa nini mama yangu alinizaa? Kwa nini mama yangu asingenitoa mimba? Mbona ninateseka? Mateso yatakuwa ni makubwa mno. Watu wengi hawajui jambo hili ambalo nakwenda kukwambia, ya kwamba mtu anapokufa, yale aliyokuwa anayatenda katika uso wa dunia, hayo ndiyo atakayoyaishi. Utaishi kulingana na maisha uliyoishi hapa duniani. Watu wengi wanafikiri ya kwamba mtu akifa basi la kwake limeisha. Nataka nikwambie, ukifa ndio unakutana na maisha halisi. Utakapotoka kwenye uso wa dunia hii, ndipo utakapokutana na maisha halisi. Maisha halisi yanaanza mtu anapokufa. Maisha halisi yanaanza mtu anapokufa. Yale yanaitwa maisha ya milele. Maisha ya milele yanaanza mtu anapoondoka kwenye uso wa dunia. Ni maisha ambayo utaishi sio miaka 20 tu, sio miaka 40 tu, sio miaka 200 tu, ni miaka isiyo na idadi. Ndio maana yanaitwa maisha ya milele. Sasa kulingana na ulivyotengeneza ukiwa duniani ndivyo utakavyoishi. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye mwili, jambo analokutana nalo ni kupokelewa na watu ambao, na malaika ambao alikuwa akiishi kwenye ufalme wake. Kama alikuwa mtenda dhambi, anapotoka kwenye mwili anakutana na mashetani. Mashetani anampokea na kumpeleka kwenye selo yake, yanampeleka kwenye chumba chake. Akifika kwenye chumba chake, alikuwa ni mheshimiwa, alikuwa na hela, alikuwa ni tajiri. Si jamani mimi nilikuwa mheshimiwa, si jamani mimi nilikuwa mama fulani. Kabla hujamaliza nilikuwa mama fulani, nilikuwa nani, unashangaa teke la tumbo, unashangaa kichwa, unashangaa ngumi, unatupwa kwenye selo. Ukishatupwa kwenye selo, unashangaa unavyokuwa unabii, unavyotendewa kikatili, tena kwa maumivu makubwa. Mapepo leo yanakudanganya, yanakuambia una haja wewe, una haja ya kumwamini Mungu, achana na wahubiri. Leo hii wanakudanganya wanavyoweza, wanakuambia usiwafuate, lakini Utakapokufa utajikejeli mwenyewe, utajidhihaki mwenyewe, utasema nilijua ninamwabudu Mungu, kumbe sikujua ninayemwabudu, sikujua ninaabudu kitu gani. Kwa sababu utapata dhama, utapigwa na kukejeli, utachomwa, utaburuzwa, kwa sababu hukumwamini Mungu aliyekuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote. Alikuja kufa msalabani ili watu wote waokolewe. Alisema kwa kupigwa kwake wote tumepona, kwa kupigwa kwa Yesu wote tumepona. Na akasema katika Petro wa pili, Petro wa kwanza sura 2 kuanzia mstari wa 24, anasema katika mwili wake alichukua dhambi zetu juu ya mti, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi, tukawa hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake tulipona. Na nini? Na kila aina ya uozo, ya ubaya, kila aina yoyote tumepona. Hakuna mtu yeyote katika uso wa dunia anayeweza kumsamehe mwenzake dhambi. Hayupo hata mmoja, hayupo hata mmoja. Ni Yesu Kristo pekee anayeweza kumweka mtu huru na kumsamehe dhambi. Haijalishi umetenda dhambi aina gani, haijalishi umetenda dhambi aina gani, haijalishi umetoa mimba ngapi, haijalishi umefanya maovu mangapi, umeoa watu wangapi, unapomrudia tu na kumwambia niko hapa, nisamehe, sitaki kwenda kuzimu, kwa sababu kuzimu aliumbiwa shetani na malaika zake. Yeye ndiye aliyeumbiwa kuzimu, wala sio mwanadamu. Shetani asikudanganye wewe, hukuumbiwa kuzimu, hukuumbiwa jehanamu ya moto. Shetani ni muongo, mwacheni aende peke yake, mwacheni aende peke yake. Baba, ninakwambia mwache shetani aende na malaika zake. Usikubali kwenda kuzimu, kwa sababu aliumbiwa yeye. Maandiko yananiambia atawaambia walioko mkono wa kushoto, nendeni kwenye adhabu ya milele aliyowekewa Ibilisi na malaika zake. Kumbe adhabu ya milele amewekewa Ibilisi na malaika zake. Sema amen. Sasa ninapokuambia habari ya umilele, ninamaanisha ni maisha halisi ya mtu ataishi kulingana na alivyoishi katika uso wa dunia. Uso wa dunia haya ndiyo yanatutenganisha kati ya watu wawili, mtu mmoja wa Mungu, mtu mmoja wa shetani. Kama unavyoona nyakati hizi watu wanasema Kiswahili chao, wanasema wamejizima data, yaani wamejizigua, yaani wamejisaulisha, wakiwa kwenye vilevi, wakiwa kwenye pombe, wakiwa kwenye starehe, hawana muda. Wanasema haya, acha tule maisha haya, ndo maisha yenyewe. Ninakupa pole wewe, hayo sio maisha. Siku utayajutia, utajuta mwenyewe na kujikejeli. Watu wanafikiri wanakula maisha, kumbe wanajila wenyewe. Unajitafuna nyama yako mwenyewe, unajitafuna tumbo lako mwenyewe. Hakuna anayeweza kula maisha, hakuna anayeweza kula maisha, hayupo hata mmoja. Ndio maana maandiko yanasema maisha ni bora kuliko chakula, maisha ni bora kuliko chakula, na mwili ni bora kuliko mavazi. Kwa nini kuvihangaikia hivyo vitu? Acha kuvihangaikia. Ni afadhali ukamlingana Bwana pekee. Yeye ndio mwenye uwezo wa kumfanya mwanadamu akaiona mbingu. Acha nikwambie jambo moja. Watu wengi wamesahau jambo hili ambalo ni jambo muhimu sana, unapaswa kulijua. Mwana wa Msimba Juu, mwana wa Kigoma, sikiliza kwa makini, usidanganywe, usidanganywe, kwa sababu alipokuja Yesu hakuleta dini yoyote, alileta wokovu tu, na wokovu hauna dini. Wokovu ni Yesu mwenyewe. Alipokuja hakuja kuleta hizi dini unazoziona, alileta jambo moja. Jambo moja alilolileta, kila aaminiye hatatayarika. Amwaminie mwana wa Adamu yuna uzima wa milele, amekwisha kupita kutoka mautini kwenda uzimani. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko kuipenda nuru. Na hiyo ndiyo hukumu. Hukumu yenyewe ni nini? Ni kwa sababu watu ilipokuja nuru wakasema hatutaki nuru, tunataka giza. Kwa nini tunataka giza? Kwa sababu matendo yetu ni mabaya, hatutaki twende kwenye nuru. Hawataki kuja kwenye nuru. Nuru ni nani? Ni Kristo Yesu. Anasemaje katika Yohana sura ya 8 mstari wa 12? Mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu ajaye kwangu hata kwenda gizani kamwe. Mtu ajaye kwangu hata kwenda gizani kamwe.
Wanajikwaa kwenye ndoa, wanajikwaa kwenye familia, wanajikwaa kwenye maisha, wanajikwaa kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu hawana nuru. Na ndio maana watu misongo ya mawazo ni kila wakati, kila kukicha msongo wa mawazo, hawana tumaini. Tumaini limeondoka. Kwa nini tumaini limeondoka? Hakuna nuru, hakuna mwanga. Wamechukia nuru, wamependa giza. Na ndio maana watu hawana matumaini. Leo hii vifo vya kikatili, watu wanaona kikatili, watu wanachinjana, watu wanachomana visu kikatili. Kwa nini? Kwa sababu wameishukia nuru, wakapenda giza kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana utashangaa watu naumia sana. Nataka nikwambie, hakuna pumziko kwa mwenye dhambi. Ukisha kufa na dhambi, hakuna pumziko. Ndio maisha magumu yanaanza, ndio mateso yanaanza. Pumziko ni la mtu aliyekufa katika Bwana, aliyekufa katika usafi, akaacha yote, akakubali kumwamini Yesu Kristo. Narudia tena, akakubali kumwamini Yesu Kristo. Haijalishi, achana, mimi siongelee uzehebu hapa, wala siongelee dini. Akakubali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo mtu amekwisha pita kutoka mautini kwenda uzimani. Haijalishi ametenda dhambi za aina ngapi, haijalishi amefanya maovu mangapi, Bwana ni wa rehema, Yesu ni wa rehema, atamrehemu. Akisha kukusamehe unahesabiwa haki, unahesabiwa haki. Maandiko yananiambia kwa tendo la mtu mmoja, yaani Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni na mauti katawala.